Sikia watumishi wa Mungu, watoto wa Mwananyamala. Hapo ndipo dunia itakuwa imefikia mwisho. Hapo ndipo dunia itakuwa imefikia mwisho.
Wakati wa giza, wakati wa nuru mchana, jua wakati wa giza, wakati wa nuru mchana.
Nao waliomchoma wote watamuona, kabila zote zitaomboleza kwa ajili yake. Masikitiko. Nao waliomchoma wote watamuona, kabila zote zitaomboleza kwa ajili yake. Masikitiko. Masikitiko, hakuna kujitetea.
Bwana Mkesi bado kuna wengine wetu hajatoa, basi atoe. Ndugu yangu ni furaha mwenye dhambi anapotubu, malaika mbinguni waimba na kushangilia.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nikuombe usimame.
Tuombe. Baba, tunakushukuru wewe uliye mwema, tunasema asante kwa muda huu na saa hii ambayo imekubalika machoni pako. Baba, tunaomba ukabariki matoleo haya ambayo watoto wako wamekutolea. Tazama Baba, wameleta manukato safi machoni pako, nawe unapendezwa na matoleo yaliyo sahihi machoni pako Mfalme. Naomba mbingu zikubali ukabariki utukufu wako Mungu ukashuke juu ya kila mmoja aliyekutolea. Usikie kuomba kwake, usikie haja ya moyo wake, ukamjibu sawasawa na anavyohitaji. Baba, naomba usiwapungukie, ukawe Mungu wao na wao ukaendelee kuwa watoto wako. Baba, asante kwa sababu matoleo haya yanakwenda kugusa utukufu wako Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu unasikia. Baba, umeahidi kwamba tunapoomba watusikia, na tukiomba hivyo tuamini kwamba yale tunayoomba yamekuwa yetu. Nakushukuru kwa sababu umetubariki. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Asante. Ni muda wa kusifu Mungu. Naamini tulipoona waimbaji kwa sana tumeshangilia sana. Ni muda wako na wewe kuimba, ujaribu sauti yako. Karibu. Okay.
Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Mgeukie jirani yako, tunaenda kusifu. Mgeukie jirani yako, mwambie tunaenda kusifu. Haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana apokee sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana apokee sifa za mioyo yetu. Amen. Unaweza ukacheza ukamwambia Bwana nini? Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Huyu Yesu, ninajua yeye ni mwema, ninangoja, ninajua yeye katika shida zangu, simungoji mwingine, simuhitaji mwingine, ni Yesu pekee. Sema ninangoja, ninajua yeye ni baba yangu mimi, wakati wa huzuni yangu ninamngoja Yesu, nina imani na yeye, namngoja Bwana wangu, ninajua yeye Bwana, ninangoja Bwana, ninajua Baba katika mapito yangu nina imani na yeye. Sema najua, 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 ninajua yeye ni mwema. Yesu ni mwema. Najua, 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 ninajua yeye ni mwema. Sema najua, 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 ninajua yeye ni mwema. Sema najua, najua, ninajua yeye ni mwema. Hakika najua ni mwema. Haleluya, Bwana wetu ni mwema, hatuna wema mwingine zaidi yake. Hakika anajitosheleza. Twakuabudu Baba, twaliinua jina lako, hakuna Mungu kama wewe. Twakuabudu Baba, twaliinua jina lako, hakuna Mungu kama wewe.
Mtumishi wako, nenda ukamtumie Bwana, nenda ukamtumie Bwana, ukamgange, ukamtie nguvu. Anaposimama tusimuone yeye, bali tukakuone Yesu kupitia maneno yale ambayo umeyaweka ndani ya kifua cha moyo wake, anaenda kuyachilia ndani ya kanisa lako. E Bwana, tupe utulivu. E Bwana, tupe utulivu. E Bwana, tupe utulivu na utupe masikio ya nyama ili tuweze kusikia neno lako ambalo linaenda kutokuja sasa kupitia kinywa cha mtumishi wako. Tie nguvu Bwana, saidie Bwana, simama pamoja naye anapokuwa kwenye madhabahu hii, simama pamoja naye Bwana, umtie nguvu, umpake mafuta yako mabichi, akanene siri za ufalme wako, na jina lako likatukuzwe na ufalme wako kainuliwe, na kwa jina la Yesu aliye hai, na wote tuseme amen. Unganisha makofi mikono yako kwa Yesu, makofi na vigelegele.
Bwana asifiwe tena. Nakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Inabidi uwe ni mwangalifu. Neno la Mungu linapokuja, wengi huwa wanaondoka. Unaweza ukakaa hapo hapo, lakini kumbe umeondoka. Unaweza kwenda Mbeya, lakini uko hapo hapo. Tunakuona kama mwanadamu, lakini umesafiri. Unaweza kwenda kufanya biashara zako, tunakuona upo kama yake ninamuona, lakini naweza kuwa amesafiri. Kimwambia wewe, kumbe hukuwepo. Shetani huwa ni mjanja, huwa anapitisha kwa mambo mengine mengi tu, atakupeleka huko katika akili zako, maki huwezi kumwona. Shetani anaingia kwako katika mawazo. Haleluya! Kwa hiyo uwe macho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu kupata neema ya kusimama mbele zenu. Mungu alikuwa mwema sana, na nakumbuka kwa kweli, acha niseme kwamba Mungu ni mwema mno, kwa sababu yeye anajua kuunganisha mambo mengi nje ya utaratibu wa wanadamu. Mungu alipoona kwamba leo naweza nikasimama, naamini kabisa alianza kuongea na mchungaji, na mchungaji bila kujua naye Roho wa Mungu akamjia akamwambia, he, leo nataka nimtumie Leon. Kwa hiyo na yeye akajisikia moyoni kunipa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii nafasi niliyoipata, naamini kwamba Mungu atafanya kitu kizuri sana leo. Nilikuwa nikimuomba nikasema, naomba unisaidie kwa sababu kanisa la sasa ni la watu wenye akili sana, wana hekima nyingi sana na wana uwezo mkubwa wa kuelewa maandiko. Na unajua, kwa hali ya kawaida mwanadamu yeyote, tuseme ukweli, mwanadamu yeyote hawezi kufundisha kitu kaelewa kama Mungu hajamtumia, kama hajamwezesha Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kufundisha kitu ukaelewa. Naweza nikaongea saa nzima na ukaondoka mtupu kabisa, ingawa nimepiga kelele sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimeomba sana nikasema, Mungu nipe utaratibu mzuri tu, nitakapotakiwa kuongea taratibu niongee vizuri tu, watu wanielewe, hata kwa sauti ya chini sana wanielewe. Bwana Yesu asifiwe. Na najua leo utaelewa ninachokisema. Ninaelewa kwa sababu sio mimi ninayekwenda kuzungumza. Huyu niliyemuomba yeye ndiye atakayezungumza na roho yako, na kwa sababu yeye ndiye anayelisha, naamini kwamba wewe utapata kitu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza habari za utakatifu. Tunakwenda kujifunza habari za utakatifu, na utakatifu ndio unaofaa katika kanisa la Mungu. Na ninaamini kila nayehubiri kila siku, hata kama hasemi utakatifu, anamaanisha kwamba watu wa Mungu wawe watakatifu. Lakini mimi sasa leo nakuja moja kwa moja kugusa utakatifu, na huu utakatifu ndio msaada wetu. Nilijaribu kueleza kwa kifupi tu kwamba utakatifu ni nini. Nini? Utii neno la Mungu. Ukitii neno la Mungu utakuwa mtakatifu. Kinyume cha kutokutii neno la Mungu unakuwa mwasi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kawaida watu wanatii watu tofauti tofauti. Ukisema unatii, unatii kitu kilicho na mamlaka juu yako au mtu anayekuzidi kwa umri. Kwa mfano, tunawatii kaka zetu, walio na dada wanawatii dada zao, walio watumwa wanatii mabwana zao, walio wafanyakazi wanatii wenye mamlaka juu yao. Na sisi kanisa tunamtii nani? Tunamtii Mungu wa mbinguni peke yake. Kama kanisa tunamtii Mungu wa mbinguni peke yake. Lakini katika hali ya kawaida ya dunia ya kawaida, sisi tunatii hawa ambao nimetangulia kueleza kama binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nimesema kwamba dunia ya sasa ina changamoto nyingi sana ndugu zangu. Watu wamependa sana kujua maandiko. Na maandiko wamejaribu sana kuyatafakari sana na kusoma sana. Hata mimi kabisa najua hilo jambo lipo duniani. Jana tulipokuwa sehemu fulani, tulikuwa kwenye msiba wa mtu fulani, ni mshirika wetu wa Kijitonyama, lakini bahati mbaya au niseme bahati nzuri, tulijikuta kuna kama watu wa aina mbili wote tumehudhuria pale, ambao tuna ideology tofauti, tuna mafundisho yote ya kiungu, wote tunamsema Yesu Kristo, lakini ukweli ni kwamba tumetofautiana katika mapokeo. Sasa aliyekuwa anaongoza ibada alikuwa ni Mpentekoste wa Kijitonyama. Akajaribu kuelezea habari za wafu kwa jinsi wanapokuwa wamekufa wanakuwaje. Akajaribu kuelezea kwamba mtu akifa mambo yote duniani yamekwisha. Kama alikuwa amejiandaa vizuri, ule utukufu na utakatifu wake anaondoka nao. Na baada ya hapo hakuna kukata rufaa, hakuna kusamehewa tena. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo tunavyoamini kwamba mtu akifa mambo yake yote, kama alikuwa ametengeneza maisha yake, huyo anakwenda moja kwa moja mbinguni. Lakini akifa kabla hajatengeneza maisha yake, maana yake anakwenda moja kwa moja motoni.
Lakini baada ya kumaliza sasa, kwa sababu alikuwepo mtu wa sehemu nyingine ya pili, tena mkubwa tu wa dini tu, mkubwa kabisa katika wale wakubwa wa dini, akasema tunapoongea habari za kufanana na Mungu na kuwa na sura ya Mungu, tunaongea habari za rohoni. Na tunapokuwa tunasema tumekufa, basi sisi tulio hai lazima tuendelee kuombea ile roho, hata kama ilikuwa na makosa makosa, Mungu ataendelea kuiangalia mpaka ifike juu mbinguni. Kwa kweli nilisema haya ndio yaliyoko duniani. Hii ilikuwa tu jana, yani ilibadilisha hali fulani ya upepo kwa wale wanaomjua Mungu. Lakini kwa sababu alikuwa mbele amesema, huwezi kusimama hapana, sisi tumesema hivi, tukakaa kimya. Waliopokea ni wale waliokuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa leo na sisi tunakwenda kujifunza utakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni utii. Sisi tunatii nini? Tunamtii Mungu. Katika kitabu cha tusome kitabu cha Warumi. Kwanza tuanze Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi 17. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambapo hapana mtu atakayemwona Bwana Mungu. Pale tumesema atakayemwona Bwana, lakini hii nikaongeza atakayemwona Bwana Mungu asipokuwa nao. Na hii nimeiweka Bwana Mungu kwa sababu ninajua ukisema Bwana sasa hivi wengine Waswahili walio wataalamu wa lugha ya Kiswahili wanakwenda pembeni. Na ukisema Mungu peke yake sasa hivi wengine wanasema na miungu mingine ipo, ni Mungu nani unayemwongelea? Sasa mimi nikasema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, utakatifu ambao hakuna atakayemwona Bwana Mungu, Mungu wetu wa mbinguni asipokuwa nao. Tena linasema mkiangalia sana mtu asifanye nini? Asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua. Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Na asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama nani? Esau. Neno la Mungu linasema Esau aliuza urithi wake kwa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Sio chakula cha siku moja, chakula kimoja tu, akauza urithi wake. Hata alipofikia hatua sasa ya kutaka kupata ule urithi wake wa kwanza, alilia kwa machozi, akalia sana, lakini haikuwezekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watu ambao tumelishwa neno la Mungu vizuri. Tumejifunza sana maneno ya Mungu. Semina nyingi tumeendeshwa na tumepokea wahubiri wa aina mbalimbali, lakini tunaambiwa tutafute utakatifu. Hakuna mtu atakayemwona Mungu wa mbinguni asiyepokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hivyo. Hatuwezi kwenda mbinguni pasipokuwa na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 hadi 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari 16 hadi 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akasema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa uzima, wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Huyu ni Mungu ninayemzungumzia siku ya leo. Tunataka tuangalie chanzo cha matatizo yetu kilitoka wapi. Na je, Mungu akisema huwa anabadili kauli? Anasema hivi, matunda yote ya bustani hii unaweza ukala. Anaagizwa nani? Anaagizwa Adam. Matunda ya bustani yote unaweza ukala, lakini mti wa kujua mema na mabaya ambao upo katikati ya bustani usile, na utakapokula tu hakika utakufa. Yesu au Mungu wakati anamwagiza Adam alikuwa anamaanisha kweli kweli habari za kifo cha mwili, kwa sababu kwa habari za mambo ya rohoni alikuwa ameshatenda dhambi. Usipotenda maagizo sahihi ya kimungu, hapo hufi tu kimwili, hapo unakufa kiroho. Lakini akasema ukila haya matunda, yale matunda yalikuwa yanashikika, hayakuwa mambo ya rohoni, yalikuwa ni matunda ya halisi ya kula ya kutoka kwenye mti, na alimwambia ukila hakika utakufa. Lakini hapo mwanzo Mungu hakuwa amemuumba mwanadamu kufa, ndio iliyokuwa siri, tofauti na tulivyo. Mungu wakati anamuumba Adamu, alimuumba ili aishi maisha ya umilele. Wewe mwenyewe ni shahidi wapo watu wa kwanza, kwa sababu Mungu alikuwa anajua watu wa kwanza wameishi miaka mingi sana, na kama tungeishi sisi kama wale watu wa kwanza, yaani ile miaka ya 800, 600, kuna waliofikisha 900, Kama sisi yani wa kizazi hiki tungeishi miaka hii, kweli kabisa nakwambia mbele za Mungu, Mungu tungempiga mawe, tungempiga mawe, kwa sababu unaona kwamba hakuna kufa. Yaani mpaka unajiona kwamba wewe mfalme mtu, wewe ni Mungu mtu kabisa. Ungesema mimi huyu Mungu nani? Lakini siku 50 tu tunazopewa duniani zinatusumbua, zimewasumbua mabinti, zimewasumbua kina mama, zimewasumbua vijana, wanakaa katika mazingira ya kiajabu ajabu tu. Miaka 50 tu, je, miaka 900? Miaka 900, wewe unakaa miaka 900, yaani ukifikisha miaka 200 bado wewe ni kijana, bado ni kijana mzuri sana, unafaa, una nguvu nyingi tena. Sisi tu miaka tu, sisi tunaishia tu miaka 30, kwanza 35. Hoi! Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi ndio tunaokabiliwa na mambo mazito sana ya kimungu. Tunatumia miaka michache sana, lakini pigo kubwa liko juu yetu na hatuwezi kulikwepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaagizwa tuwe watakatifu, kwa sababu mimi nasema hivi jamani, mnielewe. Haya maneno ninayofundisha, ninafundisha kwa upendo kabisa. Tunafundishana kwa upendo, tuonyane, tupendane, tushirikiane, tunafundishana ili kwamba tubadilike, kwa sababu hakuna sababu ya kukaa kanisani kama hatupendani, hatuonyani, hatuhurumiani sisi kwa sisi. Mungu hakutuweka wachungaji au wazee wa kanisa au watumishi wa Mungu kwamba sisi tuwe tuonekane labda sisi tumekuwa watu wa kusema na kukemea. Hapana, sisi tumewekwa kuonyesha upendo halisi wa kimungu katikati yetu. Na hili ndio neno la Mungu, mtu asikudanganye.
Wala usije ukafikiri yani kama wewe unaweza. Yani mimi najisikia hivi kwamba unashiriki kila siku unachokifanya nyumbani kwako, Kila siku uko unahangaika kutafuta chakula na hela unapata wewe, halafu unajisikia moyoni kuja kumheshimu Mungu kwa matoleo yako unaleta kanisani ili Mungu akubariki. Halafu sisi viongozi kama tungekuwa na moyo kama na mawazo kama hayo kwamba tupokee sadaka hizo, sadaka zenu hizo hizo mnazotoa, tusipokuwa watu wa kimungu kabisa tukazihurumia kwanza na tukawapende ninyi mnaotoa, zitatuua sisi. Zitatuua. Msifikiri mnatoa sadaka, kwa sababu sadaka mnazotoa ni kwa ajili ya kanisa la Mungu, kwa ajili ya viongozi, watumishi wa Mungu ambao wamo kama kanisani na shughuli nyingine za kimaendeleo ya kanisa na za kijamii. Kuna wengine wasiojiweza wamo katikati, kuna wajane, kuna yatima, kuna nini. Hizo sadaka zinafanya mambo kama hayo. Lakini tukisema tunakula halafu tusiangalie huruma ya ninyi mnaotoa, kwamba tuwahurumie, mnakwenda wapi, kwa kweli zitatutokea kuwa kabisa kabisa, kwa sababu tutaonekana sisi tulikuwa wajinga, hatukuwahurumia ninyi. Na ninyi pia mnatakiwa mtuhurumie. Mkiona tunakosea mtuombee sana, kwa sababu tukishikamana kama watoto wa Mungu ndipo tunapoweza kumshinda shetani na tukaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamwambia Adam kwamba asile, lakini Adam alishindwa na lile neno akala. Halafu nikwambie kitu kimoja tukielewe vizuri. Unajua wakati Mungu anamwagiza Adam, Hawa alikuwa hajaumbwa. Kwa sababu aliyeumbwa kwanza ni Adam. Na Adam hakuumbwa leo, Hawa akaumbwa kesho au baadaye. Kuna muda ulipita. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu akaona si vema mtu huyu aishi peke yake. Hata aliposema si vema aishi peke yake, kuna mambo mengine Mungu aliendelea kutengeneza. Baadaye ndipo neno la Mungu linasema akamchukua Adamu akamtia usingizi. Katika ule usingizi akachukua ubavu wa mwanaume. Ule ubavu ulikuwa na vitu vyote viwili, ulikuwa na mifupa, ulikuwa na nyama. Hata nyewe mnajua mnapokwenda kwenye bucha, ukiomba ubavu hawakupi mfupa peke yake, kuna nyama zimegandamana pale, si sawa? Zile nyama zikafanya kazi ya kutengeneza nyama za Hawa, na ule mfupa ukafanya kazi ya kutengeneza mifupa mifupa ya Hawa. Kwa hiyo Adamu alipotoka katika usingizi akasema, huyu mtu huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, kwa hiyo namuita jina taitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ametolewa ndani yangu. Hivyo ndivyo neno linavyosema. Kwa hiyo mwanamke ni tunda la mwanaume. Hakuna mwanamke pasipo mwanaume. Kwa sababu kwanza ni mwanaume aliyeanza, halafu baadaye kaja mwanamke. Neema mlioipata sasa hivi wanawake ni pale mnaposaidia Mungu kuumba kwa neno lake Mungu mwenyewe. Na hamwezi kupata mtoto kama Mungu hajamuumba tumboni mwako. Huwezi. Huo ndio ukweli. Jue usije ukaona unapata watoto, Mungu ameumba ndani. Amemweka mwenyewe. Kwa hiyo aliye na mtoto asijisifu kama mimi napata watoto nazaa. Hapana. Wewe sema Mungu nakushukuru. Na yule ambaye hajapata wala asiumie, kwa sababu usipopata watoto Mungu anajua kwa nini amefanya hivyo. Injapo kweli tunajua watoto ni baraka ya nyumba, lakini je, hakuna walio na watoto wanalia, wanateseka? Na tena wengine nimeona kwa macho yangu, nimeshuhudia, wanawapeleka wenyewe lock up ya watoto ili wafungwe. Wala usihangaike sana.
Wewe muombe mapenzi yake yatimizwe. Ukipata mshukuru, ukikosa mshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunahangaika? Nataka watoto, nataka watoto. Wewe. Akikuletea yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli kabisa nakwambia. Akileta yule utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaume tuna haki ya kutunza wanawake. Ni sehemu ya miili yetu. Mwanamume mwenye akili ambao zinafanya kazi vizuri lazima mpende mumeo, na inabidi tuwahurumie kwa sababu ni nyama ndani ya nyama zetu, mifupa ndani ya mifupa yetu. Na ukimpiga mwanamke, wale wanaojidai wanajua kupiga, unajipiga mwenyewe kabisa, unapiga sehemu ya ubavu wako. Wewe unaweza ukasema, si nilimuoa kutoka kwenye familia nyingine. Okay, wewe ulimuoa kutoka kwenye familia ile. Je, wewe ulitoka katika familia gani? Sina wewe ulitoka katika familia ile. Kwa nini ukwenda kwa familia ile nyingine? Na mbona familia zipo maelfu na maelfu duniani? Kwa nini ulikwenda kwenye nyumba yao? Sema Mungu alikuwa amekuandalia mpango ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, alikuwa amekuandalia. Lakini watu wanapenda kupiga, wanapenda kuonyesha umwamba juu ya miili ya wenzao. Hey, Mungu anaona yale mnayofanya sirini ndani ya vyumba vyenu, Mungu anayajua, anayaona na atayajibu siku itakapofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu. Yesu anasema sisi tuliopo kanisani, nakuja sasa kwa kanisa. Sisi tuliopo kanisani tunaitwa nini? Tunaitwa chumvi ya dunia. Sisi, sisemi waliopo nje. Sisi tuliopo kanisani ni chumvi ya dunia. Soma Mathayo. Soma Mathayo. Au tusome Mathayo ile sura ya mimi nasoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 13. Si sawa? Na 14. Au tusome 14, tuanze 13 na mpaka 14. Mtu mmoja hapa nisomee.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Sisi ni chumvi ya dunia. Tena anasema ni nuru ya ulimwengu. Sasa sisi ni chumvi ya dunia. Maana yake chumvi kazi yake huwa inachukuliwa baada ya kutengenezwa kitaalamu na inatiwa ndani ya chakula kiwe kitamu. Na neno la Mungu linasema chumvi ikiharibiwa tu hakuna dawa ya kuifanya tena kuwa chumvi. Lakini labda nibadilishe katika hilo. Sisi tuliookoka, ana maana gani? Sisi tuliookoka ina maana tumekwisha kombolewa kutoka katika utumwa wa Ibilisi, si sawa? Tumekwisha kusamehewa makosa. Wakati tulipokuwa hatujasamehewa makosa, hatukuwa chumvi ya dunia, tulikuwa takataka za dunia. Si ndio wanaokanyagwa?
Ndio takataka zinakanyagwa. Utasema labda neno limekuwa kali sana, lakini nasema chumvi ikishaharibiwa hutiwa chini, watu wanaikanyaga, inakuwa takataka, si chumvi tena. Kwa hiyo mtu ambaye hajamjua Mungu, kwa maneno mengine, mbele za Mungu tuseme kweli, angeonekana mbele za watu wengine au mbele za Mungu, wanaonekana ni takataka, kwa sababu hata Mungu mwenyewe hamtambui. Unajua, kuna siku moja nilikuwa nafikiria sana tunapokuwa tunaomba kwamba tuombee taifa la Tanzania. Tuombee taifa, tuna maombi yetu tunaendelea na kila maombi tunayofanya tunasema tuombee taifa la Tanzania. Lakini kuna siku moja nilimuuliza huyu hapa, nikasema hivi, tunaposema tunaombea taifa la Tanzania tunamaanisha nini? Au wakati mwingine tunasema tuombee kanisa, tunamaanisha nini? Watu tutubu kwa ajili ya taifa la Tanzania, si ndio tunaposema? Tutubu kwa ajili ya taifa la Tanzania, tutubu kwa ajili ya kanisa, tutubu kwa ajili ya familia. Lakini nakuhakikishia kuna wengine hapo tumechanganya mambo hapo. Mambo yamechanganyikiwa. Nafikiri tumekwisha ombewa, tumetubu, kanisa limetubu kwa ajili yetu. Hilo halipo. Sisi hatutubu kwa ajili ya taifa tunatubu kwa sababu ya taifa la Tanzania, tunatubu kwa ajili ya kanisa na tunatubu kwa ajili ya familia. Mungu alete neema kwa wale watu ambao ni wacha Mungu wa kweli, wapate neema kwa yamkini kwa ajili yao nchi ipone. Kwa sababu nje ya hapo, kwani Sodoma ilikuwaje? Turudi Sodoma na Gomora. Kwani hawakuwepo watoto wadogo? Si walikuwepo watoto wadogo wachanga wasiojua dhambi ni nini? Walikuwepo. Hata wanyama walikuwepo, hawatendi dhambi wanyama, hawatendi hata siku moja. Kama ni simba na kula mnyama, ni haki yake kula, ameruhusiwa kula. Na kama ni watoto wana haki ya kuishi, hawana dhambi hata siku moja. Ukitaka kupinga umuulize Yesu, alisema hivi, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Watoto wadogo kama hao ufalme wa mbinguni ni wao. Je, Sodoma na Gomora walipona? Ni kwa sababu hapakuwa hata na mtu mmoja anayesema Mungu uangalie taifa la Sodoma na Gomora. Hakutokea hata mmoja wa kuombea namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana sisi wa Tanzania tuna neema hii. Tunaposema tena kisiwa cha amani, ni kwa sababu ya kanisa inaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya nini? Tunaomba kwa ajili ya wanyama wetu walioko misituni wawe salama. Tunaomba kwa ajili ya watoto wetu ambao hawajui dhambi wawe salama, na tunaomba kwa ajili ya wateule wachache waliopo Tanzania wawe salama. Maana yake Mungu akisema na hukumu Tanzania, na sisi wote tunakwenda na maji. Kwa hiyo lile ombi limesimama katika hiyo. Usije ukajifariji kwamba wametubu kwa ajili yako. Hapana. Kama wewe una makosa yako unaendelea kuyabeba. Hata siku moja hatutabeba uovu wako wewe. Kila mmoja, mchungaji amesema ataubeba mzigo wake mwenyewe. Ila kwa wale wacha Mungu wachache na wale watoto na wale wanyama na vile vitu visivyokuwa na hatia yoyote mbele za Mungu, tunaviombea na sisi wateule tunashangilia huko. Sasa wale wenye dhambi wanaishi kwa ajili yetu. Kwani wale wanaopata ugonjwa wa Ebola, wanapata magonjwa mazito mazito, unafikiri wanapata kwa nini? Au kwa nini zile nchi nyingine zina vita, ni vita mbaya sana, watu wanakufa wanakimbia? Unafikiri kwa nini? Kuna sababu za kiudhambi zinazowafanya wapate hiyo haki yao, kwa sababu wamekataa kumlilia Mungu. Na kanisa likishindwa kumlilia Mungu, nchi yote inaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu, ninyi ndiyo mlio nuru ya dunia, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi kanisa tukilala, mambo yote yataharibika, nchi yote itaangamia. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu hiyo moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu, iweni chumvi. Sasa ajabu, nimesema kwa kanisa, vijana wetu wa kike na wa kiume, wanawake, wanaume, tumejichanganya. Unajua, nikwambie kitu kimoja.
Kuna dhambi tunaweza tukazihalalisha, tukazifanya kama si dhambi wakati ni dhambi, na tukapata adhabu kwa sababu tumeamua. Na Mungu hana ngumi ya kupigana na mwanadamu, wala Mungu hagombani, ila ana maandiko yake ametuagiza. Kama Adamu alivyoshindwa kutii akala tunda la mti katika ile bustani ya Eden, na sisi tumekula matunda mengi tu. Unajua zamani, jamani, niseme kweli, wale watu wazima wazima kidogo, tuseme kweli. Mimi nilipokuwa nakuwa niko kijana, nilipoanza kwenda mjini. Unajua kuna vitu vingi, lakini naomba mnielewe kwa upendo, kwa moyo wa upendo kabisa kabisa, na huruma ya Mungu kabisa ikiwaongoza. Ni kwamba zamani sisi ulipokuwa ukienda mjini, ukikuta mwanamke au msichana amejipaka madawa juu ya uso na kwenye midomo, hayo marangi mnayoyapaka, sio baba, utanisaidia. Hayo marangi tunayoyapaka juu ya midomo, juu ya nyuso zetu, zamani miaka yetu ulikuwa huulizi tena, unajua huyu ni malaya. Lakini sasa hivi kwa sababu najua dunia imeharibiwa na watu wa duniani, wale watu wa duniani wameingiza mambo ya kwao wakayahalalisha kuwa matakatifu, wakaingiza na kwa watu wa kanisa, na wana kanisa wakayakubali kuyavaa. Sasa tumeyahalalisha halalisha, lakini sikuhukumu kwamba umetenda dhambi, ila naomba uende ukamuulize Mungu, je, Mungu hiki ninachokifanya bado kwangu ni halali kwa sababu kilishaingia kanisani au niache? Hey, umuulize Mungu, atakupa jibu. Kabisa kabisa, nakwambia ukamuulize tena kwa kulia, sio kwa kwenda kumuuliza kirahisi rahisi. Hata katika ya maombi ya mwezi ya siku 40 muulize, je, Mungu bado unanikubali na haya mambo ninayoyafanya? Zamani mtu aliye yani kuna mambo mengi. Zamani watu waliokuwa makanisani, tuache wale wanaokoka kutoka nje. Kuna kwa kweli watu wameokoka kutoka nje walishatoboa masikio yao, hao wameokoka hivyo hivyo. Lakini kuna wengine wamo makanisani, baba zao ndio waliookoka, wamezaliwa ndani ya makanisa, na wakwangu yumo. Na wakwangu yumo. Katoboa, sijui alitoboa lini. Sijui. Lakini nilikaa naye nikamkanya, nikamwambia naomba uondoe, kwa sababu ukiondoa baada ya muda patafunga tena. Kwa sababu hakuzaliwa yeye hivyo, hakuokoka akiwa hivyo. Na baba mchungaji huwa anasema jamani, waacheni watoto wenyewe watatoboa kwa wakati wao wakitaka, lakini na wao tunawaonya mapema wasitoboe, kwa sababu hakuna faida katika kutoboa. Wale waliookoka wametobolewa waendelee tu na wabarikiwe sana, kwa sababu waliyakuta hayo, hawakuwa, yalikuwa nje ya uwezo wao. Katika kitabu cha Waibrania, ni Waibrania au Warumi, kule chini panasema, mistari ya chini chini kule inasema hivi, wale wanaotenda dhambi pasipo sheria watahukumiwa pasipo sheria. Lakini anayetenda akiwa anajua sheria ipo, sheria hiyo ndio itakayokuhukumu. Hata kama neno la Mungu lilikuwa hujalijua, kama ulikuta wanasema hakuna kuua, watu wa duniani tu, jamii ya kawaida wanasema hakuna kuua, halafu wewe ukaua, hiyo sheria itakuhukumu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Iweni watakatifu ili muweze kwenda mbinguni. Mapambo ya dunia na mambo yote yanayofanana na hayo hayatufikishi kokote. Tutakuwa kama Esau, alilia kalia kalia akitaka uzaliwa wa kwanza, lakini wakati wake ulikuwa umepita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Warumi. Paulo anawaambia Warumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia Warumi, tusome Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 hadi 31. Warumi 1:28 hadi 31. Inasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Narudia huu mstari. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyo wapasa. Mnafanya yasiyo wapasa kwa sababu Mungu ameamua kuondoa ufahamu wake kwenye roho zenu ili mfanye vizuri na mfanye vizuri sana kwa kujifurahisha kwenu, lakini atakapokuhukumu atakuhukumu kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na mauaji na fitina na kuhadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kufanyani, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Hao ndio hapo ninaongea na watu wa kanisani. Kama na wewe kanisani umo, mzazi anasema hutii, hebu nenda ukaulize, mimi ni mtu wa namna gani? Nimezaliwa wapi? Kwa nini nimo kanisani? Na bahati mbaya, kwa sababu unaingia kanisani na maneno ya Mungu yanazungumzwa, huna uwezo wa kuyakwepa tena, yatakuhukumu tu. Ingekuwa heri kwako kama ungeamua kuacha, umwangalie Mungu. Yesu asifiwe sana. Umwangalie Mungu tu akuhurumie, umpigie magoti. Nimesema sadaka zenu tukizila pasipo kuambia kweli zitatutokea puani. Wacheni tuambie kweli, mtu hajahukumiwa sawasawa na neno la Mungu kwa sababu amesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengine huwa mpaka wanakejeli, wanasema Wapentekosti wameweka sheria, sheria, sheria. Kwa kweli hizi sio sheria, ni neno la Mungu. Wala usije ukaweka kwamba tunaongea sheria sheria, hapana, ni neno la Mungu. Mimi siwezi kukoti mstari wowote kutoka nje ya Biblia. Na kama neno la Mungu limesema, sio mimi, ni Mungu mwenyewe amesema. Kwani mimi nimeandika? Hapa kuna mtu yeyote kati ya wachungaji hapa mnaoona kuna anayeandika Biblia hapa? Hata hicho chuo cha Dodoma wanaposema wanaandika maandiko, sisi hatumo. Sisi hatumo. Labda tungeweka yale mapendekezo yetu tukayaingiza, lakini walioandika ndio hao na wametuletea na sisi tunasoma hayo. Lakini tunaamini kwamba wanaandika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nakwenda kumaliza, lakini acha nimalize kitu kimoja, niseme kitu kimoja. Tunaposhauriana tunataka tusiende motoni, si sawa? Tunaposhauriana na kuelimishana tunataka tusiende motoni kwa sababu tunapendana, ni watu wa baba mmoja. Hakuna Myunani, hakuna Mgalatia hapa, hakuna Mwefeso, wote ni watu wa kanisa moja la Kristo. Yaani sisi tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo peke yake, na hii ndiyo inatufanya tuitwe wana wa Mungu. Mambo mengine mtakayoyasikia nje ya habari za miujiza Ni haki yenu kupata, lakini kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, ndio haki yetu. Katika kitabu cha Wafalme kuna wakati wanaimbisha pambio aligusia habari za moto wa Elia. Sasa kuna wengine wanasema moto wa shetani, moto wa shetani. Wala shetani hana moto jamani. Kweli kabisa. Tunamsingi shetani hana moto na wala hawezi kuwa na moto na hana mamlaka ya kuwa na moto. Au utaingia kwenye moto wa shetani. Ule moto si wa shetani. Moto ni wa Mungu. Mungu anaadhibu kwa moto. Ndio kazi, ndio silaha yake kubwa ambayo anaiweka na ameiweka akiba kwa vizazi na vizazi. Alipoitumia tu mara kadhaa, Sodoma na Gomora aliwaadhibu kwa moto, wakateketea wote wote wote, wakaishi mpaka mifupa ilikuwa majivu yote ya wanyama, ya binadamu, miti, misitu, yote majivu kwa moto wa Mungu. Hata wakati wa Elia, baada ya wale manabii wa Baali kumpinga Mungu, waliposhindwa tu. Hebu tusome, labda tutaona kidogo pale. Tusome hiyo sehemu ya manabii wa Baali katika Hesabu sura ya 16, tuanzie 29 hadi 35. Mtu mmoja nisomee haraka haraka, tena mpe maiki kama hiyo inaweza kusaidia. Hesabu 16 sura ya 16 mstari wa 29 hadi 35.
Hesabu sura ya 16 mstari wa 29. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kifo kipya,
Kitu
kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi
kuwa chini
iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao
wakati
wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi.
25. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Si sawa? Bado nimesema moto unatoka kwa Bwana, na wale ambao hawakutaka kutii wanateketea kwa moto. Na sisi tumeambiwa tusipotii moto wa milele unatungojea, na ni moto wa Mungu, ni kiberiti cha Mungu, atatuchoma wale wote wasiotaka kusikia, Wakenya wanasema watachomeka, na mimi nasema najitoa mimi simo katika hao. Watachomeka hao watu wasiotaka kusikia. Jamani, tuseme kweli, tuseme kweli yote, tuseme kweli yote. Lazima tujisikie kuhurumia maisha yetu ya baadaye kabisa kabisa. Tuseme kweli yote. Nyinyi mnaotaka kuleta vurugu sehemu zote za maisha yenu, msiotaka suluhu, mnaotaka mapenda sana mambo ya kusengezeana, mambo ya kusingiziana, mambo ya kuchukiana, mambo ya kukejeliana, kudharauliana, mambo yote mabaya yamekaa juu yenu. Acheni, sio wakati wetu. Sisi tuna miaka 50, 70 tu, hatuna zaidi ya hapo. Yaani ukijitahidi sana kama baba yetu hapa anaposema kwamba ana 73, yeye ametuzidi sana, ni neema. Yeye amefikisha ile namba ya Mungu. Zaidi ya hapo ni neema na kwa taabu sana kabisa. Lakini sisi tulio bado vijana, hebu tuelezane kweli. Fanya kazi ya Mungu ungali kijana. Utakapofikia umri kama wa baba yetu mchungaji hapa, yeye hapa bado anasimama, wewe hutosimama. Kwa sababu ule kale kaneema ka udongo wa zamani bado amekabeba yeye. Lakini sisi wengine tuliosalia, ukifikisha 50, sasa 50 umepata faida gani? Ukifikisha 50 utakuwa na faida gani? Yaani hujala dunia. Yaani huna faida, haipo. Na ni vizuri ukafanya kazi ya Mungu angalau utakapotoka kwa umri wowote ule ulio nao, Mungu akute kwamba umeshatengeneza kitu katika mazingira yako ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kabisa, nasema mbele za Mungu, tuache uovu, tumtafute Mungu wa kweli. Wacheni mambo yanayoleta tamaa. Kila kitu, niwaambieni kitu kimoja, kila kitu kinachouvuta mwili wako ambacho hakina faida hata ya kiafya, yaani kila ambacho hakina faida ya kiafya, lakini eti ni kwa sababu ya kupendezesha mwili, kinakuvuta kila siku, kinakuvuta ukifanye ukifanye. Hiyo ni hatari ya maisha yako, sio kitu chema, kitakuangamiza. Acha, acha kabisa. Halafu mimi napenda sana kwamba kama Yesu angelikuja, yani sisi sote tuwe watu wa pamoja kwenda mbinguni. Hicho ndicho nachokitaka kwenu ninyi nyote, na ndicho kanisa linavyotaka, na wachungaji ndivyo wanavyotaka. Yani tulee watu wanaokwenda mbinguni, sio wale wanaoishia hapa Mwananyamala. Hapana, tunataka twende mbinguni kwa sababu muda wetu umekaribia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa kabisa. Muda unakwenda sana kuliko unavyofikiri. Na shetani anatengeneza mazingira sasa hivi mabaya. Yaani hata ile namba 66 ambayo sema mnaijua, mnaiimba kila siku kwenye nyimbo. Ile namba 6 ikija itawachukueni ninyi, hamna ubavu wa kuikwepa. Kabisa kabisa nikwambie. Hebu fikiria kati ya TRA tu kenyewe tu. Ka nchi yetu ya Tanzania, kati ya TRA kana tuendesha na tuna wote tunaingia kwenye TRA. Na ni katu ambako kako hapa tu hakana madhara. Hata usipokatengeneza, usipoingia kwenye TRA, utaenda kwa kijijini ulime mahindi yako na maharage, utaishi, utakula, wala TRA haikuhusu. Lakini angalia wanavyoanza kututega. Ukitaka license TRA, ukitaka kufanya biashara TRA, wewe na tini namba. Ile tini namba ile nakwambia ndio naizungumzia sana sana. Tini namba hii inatusumbua na wote tunaingia humo. Je, itakapokuja namba 66 utafanya nini? Unajua nguvu ya namba 66? Unaijua? Huijui kabisa hata kidogo. Namba 66 itafunga mirija yote ya maisha. Mimi hiyo namba 66 ikija nitajua nitashinda. Wewe huwezi kushinda, nakwambia kweli mbele ya Mungu. Huwezi kushinda, hujajiandaa kushinda. Au unashinda na katini namba tu kana kuhangaisha kila siku. Utashinda namba 66, wewe utaishinda wapi? Huwezi, huwezi hata siku moja, huwezi, huwezi. Na Mungu ananishuhudia huwezi. Huna ubavu kabisa wa kuiweza. Mtafute Mungu baada maadamu anapatikana. Mtafute wakati bado uko hai, unaweza ukafanya mambo yako kaenda mbinguni. Si vinginevyo. Si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nimesema yale ambayo Mungu amenipa, na ninaomba tu tuinamishe vichwa vyetu, tuinamishe vichwa wote, na washauri katika jina la Yesu Kristo, mtu asiwepe yeyote wa kuinua kichwa chake, isipokuwa tu wachungaji walioko madhabahuni ndio wainue vichwa. Awe yeyote ambaye yuko mbele yangu naye ongea, ainue. Ukiinua kichwa chako kunitazama mimi au kutazama yeyote kanisani, ndugu jirani yako, umetenda dhambi. Naomba uiname, inamishe kichwa. Nataka niulize, ni swali ambalo liko nje kabisa ya taratibu za Kipentekoste na taratibu za kimahubiri. Lakini hili jambo shetani amekuwa akilitumia sana kama fimbo kuwamaliza walokole watakatifu, tusemezane kweli. Lakini leo nataka niivunje, ingawa sitoirudia tena na sijawahi kulisema sehemu yoyote, lakini leo nataka nifanye. Yeyote ambaye anashuhudiwa rohoni mwake kwamba Yesu akija sasa hivi anaweza kaenda mbinguni, anyoshe mkono wake juu, asiinue macho, anyoshe mkono wake juu. Yeyote ambaye anajiona kabisa Yesu akija sasa hivi, mimi nilivyo ninavyojijua naweza nikaenda mbinguni, anyoshe mkono wake juu. Naomba mshushe. Mzee Bataza, naomba ombe sala ya toba.
Kama hujiamini, naomba ufuatane na mimi. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako baada ya kujitambua ya kwamba maisha yangu siyo matakatifu. Bwana, ninaomba unisaidie, unisamehe dhambi zangu, ili maisha yangu na mwenendo wangu ukupendeze wewe. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Amen.
Wala sikuiti uje mbele hapo, umemaliza. Unaweza ukainua kichwa chako sasa unitazame. Bwana Yesu asifiwe sana. Haka mtego shetani amekatumia sana. Kuna wimbo unasema hivi: wewe huna kipimo, mimi sina kipimo, lakini Yesu atakuja kupima, utaonekana. Ni kweli, mimi sina, wewe huna. Lakini ka wimbo huko ka sauti kama hako shetani amekuwa akitumia sana. Tusiseme kanisani kuokoana, lakini leo tumemshinda. Kwa sababu tulipovunja mipango ya shetani tunapata wacha Mungu wa kweli. Na sisi watu wakienda mbinguni ndio raha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda niombe mtu mmoja tu, yule ambaye hajawahi kutubu, aliingia kanisani leo au ameshaingia lakini alikuwa hajaamua kumpa Yesu maisha yake, hajawahi kuongozwa sala ya toba kama yeye, huyo kama yupo anyoshe mkono, tumuite hapa mbele ndio tusaidiane naye kama yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kama yupo ambaye ni mara yake ya kwanza kumpa Yesu maisha yake, tunamkaribisha hapa mbele. Tunachukua muda mfupi, hatuchukui muda mrefu, kwa sababu wale wengine ambao ni walengwa tumeshatengeneza maisha yetu yote. Na kama hivi tulivyo sasa hivi, naamini kabisa watu wote sasa hivi Yesu akija sasa hivi wote tunakwenda mbinguni. Si tumetengeneza wote. Kwa hiyo sasa hivi tuko salama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini leo Mungu amefanya kitu kipya. Na hili ulilopokea liweke chini ya vilindi vya moyo wako, iwe kumbukumbu kwako, ujue kwamba umesamehewa kweli kweli. Bwana awabariki sana.
Wagonjwa na wanaohitaji mambo mengine waje hapa mbele, wenye shida mbalimbali.
Ya ajabu ndani mwa Yesu,
Nguvu ya ajabu ndani mwake Yesu. Imo nguvu, imo nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwake Yesu.
Mathayo 10, Yesu alipoita wanafunzi wake aliwapa amri, siyo ombi. Aliwapa amri kwamba waende wakatoe pepo, wakaponye magonjwa na udhaifu wa kila aina. Na aliwaambia pia wakafufue wafu. Nyinyi sio wafu, mnasikia. Na mmekuja mbele ya kanisa na watumishi wa Mungu wako hapa. Amini kwamba mkono utakapofika juu yako unaenda kupona, kwa sababu wameamriwa, wanafanya amri waliopewa na Mungu. Watumishi wasogeleeni watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama watoto wako wamesikia sauti wakaja mbele ili uweze kuwaponya. Na sisi tumepewa mamlaka ili tuweze kufanya kazi ya uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya, pokea uzima. Tunakuponya kwa jina la Yesu. Ninakuponya kwa jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uondokane na udhaifu wako, uondokane na udhaifu wako, uondokane na udhaifu wako katika jina la Yesu. Uwe mzima. Pepo mchafu ondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea uzima. Tumbo lisiume tena, ukawe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu, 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 uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, uwe mzima. Ninakuponya na udhaifu wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa uwe mzima na ukashuhudia matendo ya Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mzima, Ukafunguliwe na udhaifu wote ndani yako, uwe mzima katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakuponya maudhaifu wako na magonjwa yako na kila hila za maovu ibilisi zilizokushukia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Ninakuponya katika jina la Yesu, ninakuponya katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka, funguka, achia, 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 achia. Ninakuamuru, ni mamlaka, ni mamlaka ya jina la Yesu. Ondoka, achia, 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 achia ufahamu wake, achia, achia mwili wake, anga kutoka katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Uwe mzima, uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu, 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 uwe huru, uwe huru katika jina la Yesu. Aya, aya, achia tumbo, achia, achia katika jina la Yesu. Aya, achia, achia katika jina la Yesu. Aya, achia, achia katika jina la Yesu. Aya, hama, hama, hama katika jina la Yesu. Aya, achia, achia tumbo, achia tumbo, achia kifua, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaweza kurudi. Wale ambao wanahitaji msaada zaidi wapeleke kule pembeni, malize ibada. Baba, tunakushukuru, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Naliinua jina lako takatifu. Kama mtumishi nisiyekuwa na hatia, nimefanya yale ambayo umenituma, lakini sihitaji Bwana chochote, bali ni mimi mjakazi wako tu nisiyestahili sifa yoyote. Utukufu nakupa wewe tu peke yako, uweza na mamlaka nakupa wewe, maana wewe peke yako ndio umefanya yote haya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru. Amen.